Wanadamu sisi si wakamilifu, na hili la kutokuwa wakamilifu tunaliona katika makosa ambayo huwa tunafanyiana baina yetu. Unaweza ukamtendea mtu kosa ima kwa kukusudia au bila ya kukusudia, na hii yote inadhihirisha ubinadamu wetu ama kutokamilika kwetu. Alokamili ni Mungu tumuumba mbingu na ardhi. Inawezekana mtu jana alikukosea sana, lakini kesho yake unaweza ukamkuta mtu huyo akajirudi na akaja akakuomba msamaha na akawadhalili kwako wewe, akajuta kwa lile kosa ambalo alilokufanyia. Huu ndio binadamu. Lakini vile vile yule ambaye alikutendea wema jana hashindwi kuja kukutendea ubaya kesho. Ikiwa watu walikukosea, basi jitahidi kuandika makosa yao kwa penseli, ili angalau iwe rahisi kwako wewe kuyafuta makosa yale, kwa sababu hata wewe una makosa mengi sana uliokuwa umewatendea watu, na unategemea ama unatamani makosa yale uliyowatendea watu pia kusamehewa. Kwa nini wewe usiwe huru na usiiweke nafsi yako kusamehe wale ambao wanakukosea? Ikitokea pia wanadamu hao hao kutendea wema, jitahidi kuchonga yale mema ambayo wamekufanyia katika majabali, ili yale mema ambayo wao wamekufanyia wewe unakumbuka kila wakati, usiyasahau. Na ikitokea wamekufanyia uovu, basi wasamehe kwa yale mema ambayo wao wamekufanyia. Jitahidi uwe ni mwenye kufuta makosa ambayo wanakufanyia watu kutokana na wema ambao watu hao hao wanakufanyia ama walikufanyia kwenye maisha yako. Ingawa kama inavyoeleweka viumbe wazito, unaweza ukawa ni mwenye kusamehe, kusamehe, kusamehe na kusamehe, na bado ukimpa nafasi mtu huyo anakuumiza kwenye maisha yako. Ukimwona mtu aina hiyo, kaa mbali naye. Ni wewe akili yako itatanabahi yupi ni mtu wa aina ambayo naisema kwa sasa. Ukishaelewa hivyo, ukiwa mbali naye utakuwa umeepuka mengi katika maisha yako. Lakini utu, ubinadamu, huruma, mapenzi baina yenu yaeke katika nafsi yako kadri ya uwezo wako. Usiyavunje, usiondoshe utu na ubinadamu ambao upo baina yenu. Siku zote muungwana akivuliwa nguo huchutama kwa ajili ya kujistiri aibu ambayo itatokea kwake yeye. Vaa ungwana katika maisha yako. Epuka kuubebesha moyo wako mzigo wa maudhi kwa kila ambaye anakuudhi. Moyo una kazi nyingi na ni kiungo ambacho kinatakiwa kifanyiwe ihsani ya hali ya juu. Usiupe mzigo moyo wako ukaja ukaupa maradhi ambayo hayana dawa katika maisha yako. Maradhi ya moyo, ukisha uathiri moyo huo, utazunguka hospitali na tiba za asili, hutopata tiba yake. Kumbe tiba yake ilikuwa ndogo tu, wakati wewe unaanza kuyabeba mashaka katika moyo wako. Ni kufuta kila ambalo ni udhi katika nafsi yako.